Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amefanya mazungumzo ya simu na mkuu wa utawala wa Syria Ahmed Hussein al-Sharaa kwa mara ya kwanza tangu kuanguka kwa serikali ya rais wa zamani Bashar al-Assad, Kremlin ilitangaza siku ya Jumatano. Moscow inaunga mkono umoja wa Syria, mamlaka yake na uadilifu wa eneo, Putin alimwambia al-Sharaa. Kulingana na Kremlin, kiongozi huyo wa Urusi amesisitiza umuhimu wa kuleta utulivu wa hali nchini humo na kustawisha mazungumzo kati ya makundi yote ya kikabila, kidini na kisiasa katika jamii ya Syria. Taarifa ya Kremlin ilisema Vladimir Putin amesisitiza azma isiyoshindwa ya Urusi kuchangia katika kuboresha hali ya kijamii na kiuchumi nchini Syria, ikiwa ni pamoja na kutoa msaada wa kibinadamu kwa watu wake. Rais wa Urusi pia alipongeza uhusiano wa kirafiki wa kihistoria kati ya mataifa hayo mawili ambayo alisema yamefungwa na uhusiano wa ushirikiano kwa kunufaishana. Mazungumzo ya hali ya juu ya simu yalikuwa ya kujenga kama biashara na makubwa na pande zote zinazojadili biashara, uchumi na elimu, Kremlin ilisema. Ilifuatia ziara ya kwanza ya kidiplomasia ya Urusi nchini Syria tangu mabadiliko ya uongozi wake mwishoni mwa Desemba. Hata hivyo, utawala huo wa Al-Sharaa ulimtaka rais wa Urusi Vladimir Putin kumrejesha nyumbani rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad, lakini Urusi haikufanya hivyo kutokana na kile ilichosema kwamba kwa sasa ni mapema mno kumrejesha kiongozi huyo wa zamani wa Syria. Naibu waziri wa mambo ya nje Mikhail Bogdanov, ambaye aliongoza ujumbe wa Urusi mwezi uliopita, alisema wakati huo kwamba mabadiliko ya mamlaka huko Damascus haitabadilisha asili ya uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Katika ziara hiyo, Bogdanov alikutana na Al-Sharaa, waziri wa mambo ya nje wa Syria Asad Al-Shaiban, waziri wa afya Mahir Al-Sharaa na wawakilishi kutoka mashirika kadhaa ya serikali ya Urusi. Al-Sharaa, ambaye pia anajulikana kwa jina la Nod Guere Abu Muhammad Al-Julani, alikuwa kiongozi mkuu wa Syria mnamo Desemba mwaka 2024 baada ya kundi lake la wanajihadi la Hayat Tahrir al-Sham HTS kuanzisha shambulio la kushtukiza huko Damascus na kumlazimisha rais wa zamani Bashar al-Assad kukimbia nchi. Kiongozi mpya wa Syria alikataa uchaguzi kwa angalau miaka 4 wakati wa kufanya mabadiliko ndani ya taifa hilo. Tangu mabadiliko ya nguvu, utawala mpya umeeleza mara kwa mara nia yake ya kudumisha uhusiano mzuri na Moscow. Mnamo Desemba, Al-Sharaa aliambia Al Arabiya News kwamba mataifa hayo mawili yanashiriki maslahi ya kimkakati. Pia alisema Damascus ilikuwa na nia ya kudumisha uhusiano mzuri na nchi ya pili yenye nguvu zaidi duniani, akimaanisha Moscow. Mapema mwezi Februari, waziri wa ulinzi wa Syria Murhaf Abu Qasra aliliambia gazeti la Washington Post kwamba Damascus iko tayari kuiruhusu Urusi kuweka vituo vyake vya kijeshi vya majini na anga katika ardhi ya Syria mradi tu itahudumia maslahi ya taifa hilo la Kiarabu. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo Urusi inazingatia wakati huu ni kuona ni namna gani hali ya amani na ulinzi inakuwa ya kutosha ndani ya taifa hilo la Syria, miongoni mwa mataifa ya Kiarabu ambayo Urusi ina uhusiano nao mkubwa tangu utawala wa Bashar al-Assad. Endelea kutufuatilia mtazamaji, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.